Richi Richi, ona komenti za wanaokupenda wanataka urudi, fanya urudi kiongozi. Ni komenti ambayo ilionekana katika Instagram ya Richard Martin au almaarufu kwa Rich Mavoko, ikionyesha tu kwamba hisia za mshabiki anamtaka arudi ili maisha ya gemu yaendelee. Sasa leo na kuonyesha tu vitu gani ambavyo vilimsababisha Richard Martin au Rich Mavoko apotee kwenye gemu au awe kimya kwa muda mrefu sana, na mashabiki kuonesha hali ya kumisi kabisa. Lakini pia tutambue kwamba Rich Mavoko alikuwa katika record label WCB Wasafi, ambapo pia Agasti 25, 2018 ndo alijiengua rasmi kabisa katika record label hiyo ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii nitakuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Richard Martin au Rich Mavoko amekaa kimya kwa muda mrefu sana katika muziki wake na mashabiki wamemisi kwa muda mrefu sana. Sasa wimbo wa mwisho kutoa Richard Martin au Rich Mavoko ilikuwa miezi 11 ambayo imepita, ambayo aliweka pale YouTube, na wimbo huo ulijulikana kwa jina la Kaweka, ulitoka Julai 3, 2019. Kwa hiyo miezi 11 Rich Martin au Richard Mavoko amekaa kimya kabisa mpaka sasa hivi hata tuoni hata posti yake kunako Instagram. Lakini wimbo huo ambao unaitwa Kaweka wa Rich Mavoko ambao yeye tu aliweka Julai 3, 2019 una jumla ya watazamaji 285,607 huko YouTube, na au ni baadhi ya watu ambao wameangalia na wameangalia kwa idadi hiyo hapo. Lakini pia ukifuatilia katika sasa Rich Mavoko kuposti kwenye Instagram, mara ya mwisho kuposti Instagram ilikuwa ni Januari 1, 2019, ndo mara yake ya mwisho kabisa kuposti picha au kikripu fulani ambacho kinamuonyesha yeye yupo sehemu fulani anaangalia hivi, anawatakia mashabiki wake heri ya mwaka mpya. Lakini pia licha hivyo, Rich Mavoko katika akaunti yake ya YouTube mara yake ya mwisho tu kuposti video ilikuwa ni miezi 7 iliyopita, ambapo aliposti show ya Fiesta ambapo ilikuwa inafanyika kule Mtwara, ambapo ina jumla ya watazamaji, hiyo show yake ya Fiesta ina jumla ya watazamaji 5.3K, yani 5300, ambapo pia aliposti Novemba 4, 2019. Lakini pia Richard Martin alipotoka WCB Wasafi akafungua akaunti yake YouTube ambayo inaitwa Billionaire Kid, ambapo mpaka sasa hivi ina jumla ya wafuatiliaji 96.3K au 96,300. Kwa hiyo pia hiyo ndiyo akaunti yake ya Rich Mavoko. Lakini pia tukiangalia katika vitu ambavyo sababu mbalimbali ambavyo zimefanya Rich Martin au Rich Mavoko apotee kwenye game. Sababu ambayo ya kwanza inasemekana na watu wengi sana wanaizungumzia ni kujitoa katika record label ya WCB Wasafi. Kama nilivyokuambia pale mwanzo, Agasti 25, 2018 ndo rasmi kabisa Rich Mavoko alijitoa au alijengiwa katika ile record label ya WCB Wasafi, ambapo walienda Basata wakawa wanazungumza swala zima la mkataba, na pia pale kila mtu akaanza kuishi maisha yake, na watu wengi sana walilalamika kwamba Rich Mavoko nini unatoka, watu sijui wamekung'ata mdomo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna kitu ambacho kinasemekana kwamba Rich Mavoko alikuwa ni mtu wa kupenda sana wanawake. Waswahili wanasema mshika mawili mmoja umponyoka, lakini pia ukiendekeza mapenzi kwenye kazi unaharibu kazi kabisa. Kwa hiyo hapa inasemekana kwamba Rich Mavoko alikuwa anapenda sana wanawake na mara kadhaa alikuwa anaonekana na Lulu Diva ambao kuna kipindi fulani ilisemekana ni mpenzi wake, lakini sasa hivi hatujui mapenzi yao yameishia wapi, na Lulu Diva sasa hivi hatumuoni na Dana Rich Mavoko. Sasa tunapata sintofahamu hapa kidogo kwambaje walikuwa wapenzi, alafu sasa hivi Rich Mavoko amepotea kwenye game, lakini hatuoni uhusiano wao wa kimapenzi. Lakini kitu kingine wanasema kwamba mtaji kuhusu muziki wake. Rich Mavoko hakuwa na mtaji wa kutosha kuhusu muziki wake, na watu wengi sana wanasema kwamba kutoka kwake WCB Wasafi hakujiandaa Kimazingira ya kifedha au kuwa na mtaji ambapo maisha yangu baada ya Wasafi yatakuwaje, hilo nadhani hakuliwaza. Ndio maana Rich Mavoko mpaka sasa hivi kapotea kimya kabisa kwenye game, hatumsikii na baadhi ya washabiki wamemisi sana. Nitakusomea komenti za mashabiki kupitia Instagram yake katika posti yake ya mwisho ambaye alipost Januari 1, 2019, Rich Martin au Rich Mavoko kwa niaba tu ya kuwajulia na kuwatakia kheri ya mwaka mpya mashabiki wake. Lakini pia kingine, Rich Mavoko kapotea kwa sababu amekatishwa sana tamaa na watu mbalimbali. Hapa inasemekana kwamba most of team WCB Wasafi, kipunde tu ukijitoa katika ile record label au ukitaka kuwashambulia wao, wanakushambulia wote na wanakukatisha tamaa kwamba utapotea kwenye game. Sasa hapa alivyokatishwa tamaa baadhi ya watu, na yeye mwenyewe akakosa moyo hata wa kufanya kazi na wa kufanya vitu vingine ambavyo vitamletea maendeleo tu ya kimuziki. Kwa hiyo unajua kama mtu akikukatisha moyo, kama hauna moyo mgumu, unaweza ukakata tamaa ya kufanya kazi vizuri. Lakini licha ya hivyo tu, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasemekana Rich Mavoko, vitu ambavyo anavifanya, yani hayupo close sana na mitandao ya kijamii, na unajua sasa hivi dunia ipo kiganjani na msanii inabidi uwe updated kila siku na uwe tu karibu na social networks au hii mitandao ya kijamii ili ikuwezeshe tu kuwa karibu na mafansi wako. Maanake sehemu pekee ambayo msanii anaweza kukutana na mafansi wake ni katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, vitu kama hivyo, kwa sababu kama hautokuwa karibu watu hawapati nafasi ya kuonana na wewe. Unajua wasanii ni watu ambao wanajibrandi, hawaonekani mara kwa mara. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo inawakutanisha wasanii na mashabiki wao kwa wingi sana, ukitoa sehemu za show au kwa mara nyingi, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukitweet of course inakuwa watu wanakupata vizuri sana. Sasa ili swala la kuwa mbali katika mitandao ya kijamii limempotezea Rich Mavoko kuonekana kwamba yupo karibu na mashabiki wake. Ndio maana hapa kuna mshabiki mmoja ambapo alipost asema nini? Ushabiki anaitwa kwa jina la Bigre Gini Z asema Rich Rich, ona comment za wanaokupenda, unataka urudi, fanya tu urudi kiongozi. Washabiki wanaonyesha kama hali ya kumiss na kutaka Rich Mavoko arudi katika nafasi yake. Lakini pale pia kitu kingine kinazungumziwa ni swala zima la uchawi. Mara kadhaa wasanii wa Bongo Flava wanaonyesha kama hali ya kukatana nyota au kuchukuliana nyota. Sasa hili limekuwa tatizo sana kwa wasanii mbalimbali, kwa sababu kama mtu akiona unaiti anaenda kwa mganga anachukua nyota yako alafu hivyo. Na inasemekana kwamba Rich Mavoko kachukuliwa nyota yake na baadhi ya wasanii ambao siwezi kuwataja kwamba wamemchukulia nyota yake Rich Mavoko asiwezi kuiti tena. Tunaona ngoma ambazo anazitoa Rich Mavoko kama hii ngoma yake ya mwisho ambayo inaitwa Kaweka ambayo imetoka miezi 11 iliyopita. Yani hii ngoma ina viewers 285,607 kulinganisha na uwezo wa Rich Mavoko. Sasa hivi Rich Mavoko akitoa nyimbo ilikuwa hata trending aingie, lakini pia zamani nakumbuka Pacha Wangu kipindi kile imetoka ni ngoma ambayo ilitikisa sana, na ngoma ambayo ilifanya kipindi yupo independent artist, hayupo katika record label yoyote. Sasa tuna compare sasa hivi kutoka kipindi kile mpaka sasa hivi ambapo yupo peke yake. Kwa miezi 11 nyimbo ya msanii mkubwa kama Rich Mavoko kupata viewers 285,607, sasa haiwezi ikajipa. Kwa hiyo hapa inasemekana kwamba kuna vitu vya uchawi ikiwemo nyota, kuibia na nyota, ni kitu ambacho kimesababisha Rich Mavoko apotezwe kwenye gemu kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho kinasemekana kwamba ni kujazwa. Unajua kama ukiwa unafanya kitu fulani alafu watu wakawa wanakujaza sana, unaweza usifanikiwe kile kitu. Baadhi ya watu wa baadhi ya marafiki wa Rich Mavoko au Rich Martin walikuwa wanamjaza sana Rich Mavoko ili ajitoe katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu walimwambia wewe ni Messi wa Bongo Flava, alafu unakaa pale upo juu ya mtu, yani Diamond ni mkubwa, wewe upo chini yake, unakaa chini ya mtu. Sasa huoni kwamba wewe uwezo wako wewe na Diamond mnalingana kama uwezo wake? Kuna kipindi ambacho Rich Mavoko alikuwa anafanyishwa sana na Diamond Platnumz. Sasa alivyokuwa anajazwa vile, Rich Mavoko pia akapata kichwa na yeye Kujitoa au kujiengua katika record label ya WCB Wasafi. Na hii pia niendelee kukukumbusha tu kwamba Rich Mavoko alivunja mkataba rasmi na WCB Wasafi ilikuwa Agosti 25, 2018, lakini wimbo wake wa mwisho aliweka unaitwa Kaweka ambao ameweka YouTube, ambao aliuposti miezi 11 iliyopita, yani ana miezi 11 mpaka sasa hivi hajatoa ngoma yoyote kwa mashabiki wake. Lakini pia ilikuwa ni Julai 3, 2019, huo wimbo ambao aliweka pale YouTube una jumla ya viewers 285,607. Lakini pia mwisho wa kuposti katika mtandao wake pia wa YouTube, kuposti zile shows na kila kitu, ilikuwa ni miezi 7 iliyopita. Aliposti show ya Fiesta ambayo ilikuwa inafanyika pale Mtwara 2019, ambapo ina jumla ya viewers 5,300 ambayo ilipostiwa Novemba 4, 2019. Lakini pia ana jumla subscribers 96.3K, yani kwamba 96,300, yani ni baadhi ya watu ambao wanamfuatilia katika mtandao wake wa Instagram. Lakini pia kunako Januari 1 ndo aliposti kwenye Instagram na kuwatakia heri ya mwaka mpya mashabiki wake, ambao posti yake hiyo ina jumla ya viewers 117,789. Sasa wewe una fursa ya kutuambia kwamba unahisi ni kitu gani ambacho kimempoteza Rich Mavoko, lakini hizo ndo data zetu zinazoonyesha kwamba ni vitu ambavyo vimempoteza Rich Mavoko kwenye game. Mimi naitwa Shadi Romi, hakikisha una subscribe the title, lakini pia una share na wana kutuambia tu ni kitu gani ambacho unahisi kipo katikati ya Rich Mavoko, au kakaa kimya mwenyewe ili alete madude ya kutosha, au anatafuta management, au labda ana management ambayo ipo imemwambia mwaka mzima usifanye kazi alafu utoe mziki wako. So mimi na wewe hatujui, lakini pia this time around kakaa kimya kabisa, miezi 11 hajatoa ngoma na miezi 7 iliyopita hajaposti tena katika YouTube. Lakini pia mpaka sasa hivi tangu mwezi wa kwanza Januari 1, 2019 ndo aliposti posti yake ya mwisho kunako Instagram, na baadhi ya mashabiki wakaramenti sana, kwa nini upo kimya Rich Mavoko, we need you my brother. So mimi naitwa Shadi Romi na sign out.